Alexander TV for professional update.
Ya, tunaona mpaka sasa hivi Saddie Brown ameandika wimbo, I mean ametunga wimbo, amekuandikia wewe. Sijui ile swala ulipokeaje kama wewe?
In short mimi nimeongea hivi. Cha kwanza, hiyo kuniimbia nyimbo sio shida. Hiyo ni sawa. Unajua napenda mabrandi sana. Ni vizuri. Ila wakati fulani vizuri, na mwingine vibaya.
Yeah.
Lakini ukipita sehemu anasema, "Asante ameniimbia nyimbo." Unajua nasikia raha kidogo.
Na mimi pia nimefurahi kwa alichokisema, ni kizuri, nampenda kwanza cha kwanza.
Okay.
Na ana haki ya kusema hivyo.
Ndio mapenzi.
Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G. Na leo kwenye exclusive interview niko na Baba Dogo Brand, au sio bana? Niko na yeye Madin kwenye exclusive interview siku ya leo, mume wake Ashanti mama Mabrand. Inakuaje?
Niko fresh kaka.
Kama kaa.
Niko fresh.
Ishe vipi?
Fresh tu boss.
Naona mimi nazidi kunawili.
Ni mipango ya Mola. Ila shukrani.
Maokoto anazidi kuzingatiwa.
Mdogo mdogo tu Mungu ana bless.
Au sio?
Yeah.
Naona sasa hivi kazi juu ya kazi.
Yaani hapo haipingwi kabisa.
Haipingwi. Ya kwanza tuliweza kuona uliachia coming soon, ambayo inakwenda kwa jina la Butunga, au sio?
Yeah.
Kwanza idea ilitokana nini kwanza?
Idea hiyo ni idea kali na ni kubwa. Hiyo inatokana na wale watu ambao ni ving'ang'anizi. Ina maana ving'ang'anizi ni kwamba tuseme unaweza kuwa unatafuta maisha au unatafuta riski fulani, alafu kumbe umepita njia ambayo sio.
Okay.
Alafu ukabaki unang'ang'ania hapo hapo hivyo hapo hapo kwamba Mungu one day ata bless, one day ata bless, one day ata bless, na siku zinaenda alafu unajikuta umebaki bure. Kwa hiyo kabla hujafikia kwenye ule muda wa kusema ubaki historia, ni bora unachukua nini plan B ili uangalie upande wa pili itakuwaje. Ndio maana hivyo, ndio maana hiyo ngoma.
Au sio?
Yeah.
Tutarajia toka lini?
Hiyo inatoka leo usiku.
Leo usiku.
Yeah.
Majira ya saa ngapi?
Kama saa 3 usiku za huku kwetu Afrika.
Saa 3 usiku.
Tanzania, yeah.
Au sio? Naitwa Butunga.
Inaitwa Botonga ndio.
Nakubali sana. Yeye kama kawaida, mimi naitwa Muskambi aka 4G. Hii hapo ni kazi mpya ya yeye Madin ambayo inaitwa Botonga, itakuwa out leo na saa 3 usiku, au sio bana, kwa majira ya Afrika. Yeye fanya kama nasogelea channel ya Yeye Madin, subscribe, ku like na ku comment, utakuwa unatisha zaidi ili kusubiri kigongo kinakuja kwa jina la Botonga, au sio bana? Okay bro, kwanza tunaona mapenzi mubashara
Yeah, asante. Hiyo niseme kwanza asante na mimi pia kwa mapenzi yapo vizuri, yananoga ndio.
kwa upande wa Shadi, kwa upande wa Sad na Ashanti
Sadi na Ashanti tena vipi?
anazidi kunoga,
Hapana, sio yanazidi kunoga, ndo yanazidi kuharibika, yaani tuseme ndo anazidi kujichafulia au kujiharibia.
au sio?
Yeah.
Tunaona mpaka ngoma amemtolea.
Si ndo maana nimesema dogo ni king'ang'anizi, king'ang'anizi. Kwa hiyo kila alichokifanya, sijui ametoa ngoma, sijui na nini, atakiona. Sababu za mimi kama kuitwa nimezaa na Ashanti ama kuitwa mume wa Ashanti au mzazi mwenzake, sasa atajua kama mimi ni mzazi mwenzake na Ashanti. Wewe unaanzaje kuimbia mke wa mtu wimbo bila ruksa ya mwenye mwanamke wake?
Anakuambia ni kwa sababu anampenda.
Hamna, huwezi kumpenda mtu ambaye ana mtu mwingine, unataka matatizo. Unataka matatizo. Mtu anampenda mtu afu nawe unakuja kumpenda mtu na unajua kwamba anampenda mtu fulani au anapendwa na mtu. Cha moto atakiona. Yes, anafanya vitu kwa kung'ang'ania kwamba sijui anataka nini, sijui anataka nini, lakini najua kuna wana mind sasa hivi, wanangu wana mind wengi sana, na anajua zoni ya kwanza sijui D1 ndo kuna wauni, kuna wote washamu mindfia na picha yake wanaitaka na namba yake. Kwa hiyo popote mtaani wanakiamsha kwa ajili yake.
Popote mtaani.
Yeah, ndio hivyo.
Sababu anatafuta
Mimi ni mtu wa watu. Kwa hiyo anapofanya kitu kwa kujidhalilisha, mimi ajue nyuma huko nyuma pazia kuna wengi watamsumbua.
wauni
Yeah, wauni wanamtaka sana.
wanamtaka, au sio?
Ndio.
Lakini kitendo cha Saddie Brown kuachia ngoma au kumwimbia mke wako au Ashanti Mabrand ngoma, wewe kwako ulichukuliaje au ulipokeaje kwanza ujio wa ngoma ule kwanza kusikia tu ni Ashanti anaimbiwa pale?
Alinichafua kwanza moyo wangu kwa sababu nilikuwa niko vizuri siku hiyo, kuja kuona sijui coming soon, nikaona inaindwa ngoma inaitwa sijui Ashanti. Nikasema udogo mbona tena kaendelea? Nikafikiri nilivyomkanya atakuwa ameishia hapo, lakini tena mbona kaendelea? Sasa kile kitu nilimind. Yeah, nilichukia sana sana sana, sijataka hadi sasa hivi.
Remind sana.
Kwanza nikapenda hata hiyo ngoma ishushwe YouTube.
Ishushe.
Ehe.
Piga copyright kama ina Sio. Ingependa wezekana kwa pia
Ingekuwa inawezekana ningepiga copyright kwa sababu sina vigezo vya kusema nipige copyright, lakini ningependa hiyo ngoma kabisa nikafurahi ishushwe kwa sababu anafanya kitu ambacho kipo kinyume na makubaliano ya kifamilia.
yeah.
Yule ni mwanamke wa mtu na ni mzazi wa mtu. Sasa hajajua uchungu wa uzazi, ndio maana anafanya vitu kama hivyo utoto utoto.
Hajajua.
Hajui uchungu wa uzazi. Mtu uliozaa naye, hata kama mkisema muachane leo, sawa? Alafu mkute kwenye mazingira fulani ya kutatanisha, bro, asikudanganye mtu, damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo anachokifanya aache. Kwa hiyo hata ile ngoma naweza nikapenda ishushwe kabisa YouTube, ishushwe ifutwe. Na mimi nataka nichukue hatua ili ile ngoma ishushwe. Nitampeleka kwenye vyombo vya kisheria ili ile ngoma ishushwe.
Au sio?
Yes.
Da, mbona kama umefika mbali huko kaka.
Ndio hivyo hivyo nimeshasema nitampeleka kwenye vyombo vya kisheria ili aseme kwa nini anaimbia mwanamke wa mtu wimbo na wakati hajaruhusiwa na mama mtoto au hajaruhusiwa na familia yule mtoto. Uimbie mtu wimbo na unajua kwamba huyu mtu yuko chini ya mtu fulani. Inakuwaje kuwaje na kwa nini?
Au sio?
Yeah.
Kwa mpaka sasa hivi swala limefikia wapi kwanza kama familia mshakaa chini na kuona kuliongea?
Nishalikalia chini mimi na mwanamke wangu na ndo nilitaka kumshirikisha kwa swala la mambo ya kisheria.
Okay?
Tufuate sheria ili dogo yani tuseme akanywe, wamkanye, wanasheria wamkanye.
Yeah. Nakubali sana. Lakini jaribu kumpigia mwana mama wako hapo.
Hapana, siwezi kumpigia, nipo kwenye interview.
Yeye mpigie.
Siwezi kumpigia.
Mpigie, jaribu kumpigia. Jaribu kumpigia tumsikie.
Nipigie umsikie ili uamini kama ni wa kwangu au vipi?
Yeah. Yeah, sasa watu hawa watu wataaminije kila siku maskani ndio wanampigia?
Makubaliano yetu na mambo ya media sidhani kama itawezekana kupokea simu, ila ngoja nijaribu.
Eh. Mama la mama.
Hey, mama mama. Oh.
Kuna nini mbona mimi sielewi?
Unaendeleaje kwanza? Niko kwenye interview hivi, nipo online, nimeambiwa nikupigie simu mke wangu. Umeshindaje kwanza?
Kuna nini? Kuna nini?
Mimi sijui, si wameniambia nikupigie, sijui wanataka kuulize nini. Niko nao kwenye interview, nipo.
Anataka niulize nini?
Ndo sijui, ndo sijajua sasa.
Nini anataka niulize? Eh?
Ndo ameniforce force hapa nikupigie.
Sitaongea chochote ninachosema.
Umesikia?
Eti anasemaje?
Hakujibu chochote na amekata simu.
Amekata simu.
Mimi
Kwa hiyo swala lipo serious sana.
nimekwambia mzee, Yesu kidogo anachukulia masiara, ameimba wimbo sawa, nimeusikiliza, mashairi ni mazuri na melody nzuri, lakini ameuponza bila kujua.
Imeponza.
Yeah.
Angeimba hata pale kwenye jina Ashanti, angeimba hata tamukake.
Ni bora uimbe kitu unamtupia mtu maneno lakini usimaanishe. Yaani yeye alifanya kwa kumaanisha. Sasa unamaanisha sasa alimaanisha.
Kuwa na mapenzi ya kweli.
Ni bora ufanye kitu kwa mafumbo, sio ufanye kitu kwa kumaanisha afu unaweka hadharani kabisa kwamba mimi naimbia fulani. Bro, hamna hiyo.
Ashanti.
Yaani hapo ni moto na unakanyaga moto.
Okay.
Hauwezi ukafanya kitu kwa userious, labda unafanya kitu kwa masiara yako afu ukiweke wazi hadharani kwamba hata mwenyewe mtu fulani ajue ama aamini kwamba watu wote wajue kwamba ni
Okay. Subiri, amenipigia hapa. Ashanti Mama Brand. Halo? Halo?
Kama ndo Amosi, kama ndo Amosi, kama Amosi.
Yeah.
Kuna nini?
Naam?
Kuna nini mbona tujapiga simu sielewi?
Ya kuna swali moja ambalo nataka nikuulize kuhusiana na ile tetesi ambazo au sakata ambayo linaendelea sasa hivi kitaani.
Ndio.
Ya tunaona mpaka sasa hivi Saddie Brown ameandika wimbo, I mean ametunga wimbo, amekuandikia wewe. Sijui ile swali ulipokeaje kama wewe?
In short mimi nimeongea hivi. Cha kwanza, yeye kuniimbia nyimbo sio shida na wala sio kesi sana.
Mhm.
Kwa sababu gani? Kila mtu anajua anavyoishi na kila mtu anajua anavyotoboa kwenye haya maisha.
Yeah.
Kuna mwingine anaweza kuamini kupitia jina langu anaweza katoboa. Kuna mwingine anaamini kwamba akitengeneza chochote kile kinachonihusu mimi anaweza katoboa. Sasa nyimbo ametoa kabla hata hajatoka nyimbo, mimi nilikuwa nishaipata.
Mhm.
Kabla hajatoka nyimbo ilikuwa ishaipata, unaelewa?
Mhm.
Ikatokea sana kesi nyumbani kwa sababu gani ananiimbia nyimbo nini na nini na nini na nini. Nikasema sijui na sijui anamaanisha nini mpaka niimbie nyimbo. Ilikuwa ni kesi kubwa nyumbani. Unaelewa?
Mhm.
Wakasema kwamba inawezekanaje mtu ambaye hajakuja hapa tunamjua wala hajulikani hapa nyumbani kwamba eti anakuja kuimbia nyimbo.
Wewe unaona kama anataka kuweka picha gani kwenye mitandao na unajua wewe kazi yako ni kazi gani, ama anataka kuharibia jina. Nikasema hapana, sijui sababu za kufanya hivyo. Unaelewa? Sikukasirika, lakini kutokana na familia ilivyochukulia hicho kitu ilichukulia vibaya. Unaelewa bana?
Au sio?
Ila mimi sikupenda, hata mimi pia sikupenda kwa sababu alifanya kitu bila kunishirikisha. Alifanya kitu bila kunishirikisha. Ila ni sawa, unajua napenda mabrandi sana. Ni vizuri. Ila wakati fulani vizuri, na mwingine vibaya.
Yeah.
Lakini ukipita sehemu anasema, "Asante, ameniimbia nyimbo." Unajua nasikia raha kidogo.
Au sio? Labda uliwahi kukaa chini na mume wako mkaongea kuhusiana na swala.
Nani Baba Michael?
Yeah.
Baba Michael aliniulizaga kuhusiana na hilo swala kwamba kwa sababu gani yeye Saddy Brown ameniimbia nyimbo. Nikasema sijui sababu ya kuniimbia nyimbo. Unaelewa? Sijui sababu ya kuniimbia nyimbo. Nikasema wewe una wivu. Una wivu mwenzako asiimbiwi.
Anakuuliza una wivu?
Akuja kuimbia nyimbo yeye kama nani? Nikasema Kati yawe makubwa, wewe ukamuulize mwenyewe ameimba nyimbo kwa sababu gani? Unaelewa? Ya aliniuliza ile swali nikamjibu hapana, mimi sijui sababu ya kuimba hiyo nyimbo.
Yeah.
Aliniuliza.
Au sio? Yeah, labda kwa muda huu hapa, labda Saddy anakusikiliza, Saddy Brown, mwambie neno lolote kwa muda huu hapa kuhusiana na kazi aliyoachia ya Ashanti.
Ningesema kwamba unajua kuna ile kitu najua amenifuata inbox ameniomba kwamba asionekane kituko mtandaoni kwa ajili yangu, na inawezekana kile ambacho anakifanya anaweza kuwa anafanya kwa nia nani, nia njema, alafu mimi nikachukulia kwamba anafanya kwa nia mbaya. Lakini kama nimeona inakuwa kero, basi ameniomba, unaelewa, ameniomba kwamba nionekane kwenye hiyo video, unaelewa, mwisho wa siku. Sasa mimi siwezi kuonekana kwenye hiyo video bila milioni 1. Ndio nilikomwambia, sidanganyani.
Bila ngapi?
Namwambia kama anataka kweli hiyo nyimbo ionekane, atoe milioni 1 kama ana uwezo.
Yeah.
Kama anataka tu nionekane kwenye hiyo nyimbo atoe milioni 1. Akaniambia kwamba naongea na management yake, ndio naangalia kama management itakubali. Kama itakubali, apeleke kushoto, atampeleka mtu mwingine anayemjua yeye.
Yeah. Labda baada ya kukuomba au ufanye nayo video, labda ushamshirikisha mume wako
Kumshirikisha kuhusiana na swala
la kushoot video.
la nyimbo.
Yeah.
Sijamshirikisha. Haya ni mambo yangu binafsi. Sio mambo ya Michael kwamba nitamshirikisha hadi mtoto anaumwa.
Au sio? Mwambie Baba Michael neno la mwisho hapa hapa alipo hapa akusikie neno la mwisho kwa Baba Michael.
Oh, tuseme neno la mwisho najivunia kwa sababu nimezaa na yeye. Huwaga ananishauri pale ambapo nimekosea. So na najivunia kwa sababu nikifika sehemu na kaheshima hata kama sijaolewa. Jamani sijaolewa mimi. Hata kama sijaolewa, lakini nikifika sehemu nakuwa na heshima kwamba ule ndo amezaa na yeye ama ule pale ndo amezaa na yeye kabisa.
Okay? Au sio?
Yeye huyo yeye ndo amezaa. Na hicho kitu ndo nachojivunia. Ndio nilivyosema kwamba najivunia kwa sababu na heshima hata kama nipo nyumbani. Ila atakaye nioa alete mali kwetu ndio mume wangu.
Nani? Sio mume wako.
Anasema hivi,
Yeah.
niko kwetu, atakayeniletea mali ndio atakuwa mume wangu.
Alafu yeye.
Hajawa mume wangu kwa sababu hajaleta chochote nyumbani.
Mwambie mama lawama neno lolote.
Na mimi pia nimefurahi kwa alichokisema, ni kizuri, nampenda kwanza cha kwanza.
Okay.
Na ana haki ya kusema hivyo.
Sema mpenzi.
Haunipendi wewe fala wewe. Hebu rudia tena, rudia tena.
Simpendi.
Cheko la upendo hilo mama. Kwa hiyo niseme cheko la upendo hilo. Nimefurahi sana kusikia alichokisema, ameongea vizuri, ameongea vizuri.
Mgongo wa bibi yako.
Kwa hiyo yeah, joking hazikosi, huyo ni mwanamke wangu na utani haukosi.
Okay.
So ningesema kwamba nampenda na nimshauri kwamba nawe pia kuna vitu vingine anaweza akafanya vya kikazi na vya kifamilia. Kwa hiyo vya kikazi sana sio rahisi kunishirikisha, lakini vya kifamilia nahusika. Kwa hiyo sio kila kitu ambacho lazima kitanihitajika mimi nishiriki, hapana.
Okay.
Ila kuna baadhi ya vitu ina mipaka navyo. Ndio kama hivyo.
Okay, poa. Okay, poa, bye. Okay.
Neno lolote kwa Sadddy Brown kwa mdau hapa.
Kwa Sadddy Brown namwambia yule ni mdogo wangu, ni mdogo wangu. Kwanza nilikuwa namheshimu sana na hata sasa hivi namheshimu, ila useme labda yeye ndo anajikosea, tuseme ndo anataka kujivua heshima, ila sio mbaya sana. Kikubwa ni kwamba ajitambue na ajue jinsi gani ya kutumia kauli. Unajua kuna mtu anaweza kufanya kitu hujashirikisha watu au hujafanya chochote kile cha ajabu sana, lakini kutokana na hekima au maneno yako ya busara mtu akakuelewa na akakansel kile ambacho alitaka afanye kwako. Lakini dogo alikosea sana. Kikazi yupo sawa, kikazi ameenda vizuri kwa sababu imemuinspire au tuseme imemfanya yupo amekuwa up, lakini kwa upande wa familia dogo amebugi kidogo. Yeah.
Labda usha kumuitisha na ukakaa naye mkaongea.
Hapana, sijawahi kumuitisha, ila niliwahi kuongea kwenye media nikamkanya, nikamwambia anachokifanya sio. Kama anataka kila anachokifanya afanye kitu kwa mikataba, kwa makubaliano. Kwa hiyo yale makubaliano ambayo nilikuwa nayasema mimi kwenye media. So umemsikia mwanamke alimwambia kwamba sijui bila milioni 1 video haifanyiki. Na maana hayo makubaliano ndio nilikuwa nataka maongezi yao, ya tuseme mazungumzo yao, wakae chini au tuseme vikaliwe chini vizungumziwe vizuri, viende kikazi, sio kinyemela tu nakuja kujikurupusha tu mtandaoni, nampenda mtu fulani nafanya hivi na hivi alafu nafanya vitu kwa maamuzi, hapana. Kwa hiyo ndio maana nilisema akakosea sana na hadi akanichefua mimi.
Yeah. Neno la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV.
Nawapenda sana, naipenda Alexander TV na tuendelee kuipenda Alexander na kushare kazi zake. Yes, kama hivyo.
Au sio? Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G. Bila kusahau leo ndio ile siku ambayo kazi ya Yeye Madin itakuwa kule mjini YouTube ambayo inakwenda kwenye la Botonga, au sio bwana? Kama huja subscribe channel ya Yeye Madin, fanya kama subscribe, kulike na kucomment pale ili kitu kikiingia hivi uwe wa kwanza pale kupata kazi mpya ya Yeye Madin ya Botonga. Ni melody kali, biti kali, maneno makali, mashairi makali, kila kitu kikali, au sio bwana? Mimi Thomas Kambi aka 4G. Banzi kamera ni kuna Director Zege. Sina la ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.